Pastor wenyu ambao ni President Zakayo mwenyewe ambao ulimchagua, the bottom up man mwenyewe ambao ulimchagua, amesema hata kwa history making walikuwa wanajenga makanisa na yeye mwenyewe atajenga makanisa. Atajenga makanisa kwa hiyo pastor anatoka Kilifi County, anaita Paul Menzile, atamjengea nini? Church kubwa sana, kwa sababu hata making walikuwa wanajenga kanisa. Oh, ndio wajenge makanisa. So una gani kanisa ndio watu nakula? Wewe una gani maombi ndio watu nakula? Watu akuli maombi, watu akuli kanisa. Kama nyinyi Rift Valley na Central watu nakula maombi na kanisa, endo wajenge kanisa. Enda jenga kanisa kama 1000 milioni, endo jenga kanisa milioni 1 Rift Valley, enda jenga Central milioni 2, endo wajenge kanisa. Wakule, walale. Kanisa siku hizi ni kama wizi. Wanaiba left na right. Wakora. Hakuna kanisa ambao si Kenya basi wakora. Wote ni wakora. Kwanza Catholic, Seventh Day mpaka wapi, mpaka Legio Maria, mpaka Mkorino, wote wakora. Kazi yao ni pesa. Hakuna kitu wanaomba. Kitu ya uongo inaonekana sana. Wanasema kibaya inate, nini? Kizuri inajiuza, kibaya inafanya nini? Inakupea unatembeza kuuza au kutangazia watu hivi. Hebu angalia Kenya hapa. Kanisa iko ngapi? Kila kona iko kanisa. Kila kona iko kanisa. Kanisa imewekwa kama kiosk. Na inasaidia. Inasaidia binafsi. Wale ambao wameanza hiyo kanisa ndio wanasaidia. Toa sadaka, ananua gari, anajenga nyumba, anang'ara. Kanisa ziko nyingi, wewe jenga kujenga. Au makanisa ndio nyang'anya watu mabibi, inanyang'anya watu mabwana, inanyang'anya watu mali yao, inanyang'anya watu kazi zao, inanyang'anya watu kila kitu. In the name of church, in the name of God, wananyang'anya watu kila kitu. Sasa nyinyi niwaulize mapastor, mabishop kama nyinyi, unasema mnajua Biblia. Sasa hii Yesu akirudi, ataenda kwa kanisa gani? Ataenda kwa Legio Maria? Ataenda kwa Mkorino? Ataenda kwa Israel? Ataenda kwa New? Ataenda kanisa gani? Anaenda Catholic? Anaenda kwa Seventh Day? Ataenda kwa kanisa gani Yesu sasa akirudi? Huyo Yesu yenyu unasema anarudi. Akirudi ataenda kanisa gani? Au akirudi atakuwa Mkristo mgani? So nyinyi you preach water, you drink wine. Vitu ambao unafundisha, vitu ambao unaanza kwa Biblia zenyu haiko. Unatumia akili zenyu kutengeneza pesa. Unatumia akili zenyu kukua wadosi. Unatumia akili zenyu kudanganya watu. Na mimi pia si blame wale mapasta, wala si blame huu pastor iko Kilifi ule anadanganya watu wanakufa. Mimi na blame wale ambao wanaenda huko. Na pia wale wanaenda huko pia tuwezi blame, kwa sababu mapasta pia nasikia wanatumia madawa. Wako na vitamba vitamba tofauti, wengine wako na kitamba nyeusi, wengine wako na kitamba meupe, wengine wako na mamaji. Hizo maji zimetoka wapi? Sisi tunajua the holy water inapatikana ni Saudi Arabia peke yake. Ni maji ambayo wanaita maji ya Zamzam. So hizi ma holy water nyinyi unamwaga kwa watu, watu wanaanguka. Hizi maroho unaweka kwa watu, watu wanaanguka. Kama nyinyi ni Pastor Junior, kama nyinyi ni pastor ukweli, kama nyinyi unafanya miracle, kama nyinyi unajiamini na president wenyu ndio huyu, endeni Kenyatta Hospital. Wagonjwa wamejaa, ICU umejaa, ward 5 imejaa. Endeni kwa Mama Lucy Hospital. Ward 5 imejaa, watu wamejaa wako kwa ICU. Ende waombea watu watembee. Kama nyinyi unafanya miracle ukweli, endeni Nairobi Hospital. Uponeshe watu, watu wamejaa huko. Endeni Magadi Hospital, watu wamejaa huko. Endeni St Mary's Hospital, watu wamejaa huko. Kwani mambo yenu ni wale ambao wako kwa church hapo ndio unaponesha makiwete? Kama uko na uwezo wa kuponesha kiwete, endeni hospitali uponeshe wale wako hospitali. Stop wasting people time. Alafu unasema ma miracle. Miracle ya uchawi, miracle ya majini, miracle ya uganga, miracle ya nini? Jenga kanisa kabisa pastor. Wajenge kanisa. Tena ndio jenge, mimi pale na tena wajenge kanisa. Ndio jenge kanisa watu wa nini? Ndio jenge kanisa watu wa Central. Au ndio wanataka kuomba. Ya, hiyo ndio sasa itakuwa. Kwa sababu gani? Umeona Wakenya wanakula maombi, unaona Wakenya wanakula machachi, ndio wajengee hao, ndio wakule, ndio washibe. Kwa sababu gani? Hii hakuna maendeleo unaweka, hii hakuna kitu ambao unafanya. Kwa sababu gani? Hizi machachi imekuwa nyingi sana. Kama ingekuwa nasaidia, hakuna Mkenya sahi angekuwa ni maskini, hakuna Mkenya sahi angekuwa analala njaa, Hakuna Mkenya sahii hangekuwa wako na ubaguzi kama sahii. Sasa hizi machachi ni kama kiosi ya mtu, kama boma ya mtu, so isaidii. So wale ambao wanakufa juu chini ya pasta, wale ambao wananyang'anywa bibi juu chini ya pasta, wale ambao wananyang'anywa kazi juu chini ya pasta, wale ambao wananyang'anywa mali yao juu ya pasta, hao nyinyi unafanya aje? Kwa sababu.